Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club, wana wa Msimbazi, wameripotiwa kuleta kocha mpya kutoka nchini Ubelgiji tayari kupewa mikoba ya Mfaransa Pierre Lechantre ambaye Simba hawakutaka kuongeza naye mkataba baada ya kutokuridhishwa na kiwango chake. Kocha huyo anayeitwa Patrick Winand Aussems ametua tayari nchini na hapo jana aliweza kutinga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kushuhudia mchezo wa CECAFA Kagame Cup ambapo Simba ilikuwa ikicheza na Singida United na mchezo kuisha kwa Simba kutoka sare ya goli 1-1. Kocha huyo wa zamani wa AC Leopards ya DR Congo na timu ya taifa ya Nepal tayari ameanza mazungumzo na mabosi wa Simba Sports Club kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na ile michuano ya kimataifa akisaidiwa na kocha Mrundi Masudi Rambo na Juma. Kocha huyo akiwa kama mchezaji aliwahi kutamba kama beki katika vilabu mbalimbali vya Gent, Troyes na Standard Liege. Akiwa kama mchezaji, hizi ndizo timu alizocheza kama beki ndani ya dimba. RCS Vise akichezea mwaka 1974 hadi mwaka 1981 na Standard Liege mwaka 1981 hadi mwaka 1988. Pia alichezea timu ya Ubelgiji KAA Gent mwaka 1988 hadi mwaka 1989 na RFC Seraing mwaka 1989 hadi mwaka 1990. ES Troyes AC mwaka 1990 hadi mwaka 1993 akicheza kama beki. Mpaka kufikia sasa, hizi ndio timu alizowahi kufundisha akiwa kama kocha baada ya kustaafu soka la ushindani. ES Troyes AC mwaka 1992 ni timu ambayo aliwahi kuichezea. Saint Lucian mwaka 1995 hadi mwaka 1999. Capricorn Saint Pierre mwaka 1999 hadi 2001. Stade Biarrots mwaka 2002 hadi 2003. Stade de Reims mwaka 2003 hadi 2004. KSA Cameroon 2004 hadi 2005. SCO Angers mwaka 2005 hadi 2006. Katika timu ya taifa ya Benin aliwahi kuwa kama technical director mwaka 2006 hadi mwaka 2009. Evian Thonon Gaillard FC mwaka 2009 hadi 2010. Chezen Rabi 2011 hadi 2012, Chengdu Blades 2012 hadi 2013, AC Leopards 2013 2014 na Al Hilal 2014 hadi 2015 na timu ya taifa ya Nepal 2015 hadi 2016. Hiyo ndio CV ya kocha Patrick Winard Aussems ambaye amewahi kuzifundisha timu hizo mbalimbali, lakini mashabiki mbalimbali wa Simba wameonesha kutokuridhishwa na kiwango cha kocha huyo kwa sababu CV yake inaonyesha kuwa kila timu ambayo ameweza kufundisha ameweza kukaa kwa mwaka mmoja tu na kuondoka kwenda katika timu nyingine, ambapo sasa inaonyesha kuwa ni dalili ya kuwa huko alikokuwa walikuwa hawaridhishwi na kiwango chake, ambapo alikuwa akisaini mkataba wa mwaka mmoja na kushindwa kuongezewa mkataba mwingine. Hivyo watu wanauliza sasa kuwa je, kocha huyu ni garasa? Simba imelamba garasa? Je, utaratibu wa Simba kukaa na kocha kwa muda mfupi na kuachana naye baada ya kutokuridhishwa na kiwango chake utaendelea? Basi mashabiki wengi wa Simba katika mitandao ya kijamii walikuwa wakijadiliana, wameona kuwa ni vyema Masoud Djuma Rambo na aachiwe timu na aendelee kuaminiwa kuliko kumweka mzungu huyu ama Mbelgiji huyu na kuacha zile fikra za kuwa wazungu ndio wenye kuweza kutengeneza timu nzuri zaidi ya Waafrika. Basi kwa tetesi mbalimbali za usajili, michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.